Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahihi tumefikia kumkafini huyu maiti. Baada ya maiti ashaoshwa, inafika wakati wa kumkafini huyu maiti. Na kumkafini maiti mwanamume lazima uwe na sanda tatu kama unavyoona mbele yetu: sanda ya kwanza, sanda ya pili na sanda ya tatu. Na maiti mwanamke ni sanda ni tano, na unamfunika huku juu, inakuwa sanda ni tano ya maiti mwanamke. Maiti mwanamume sanda zinakuwa ni tatu kama tunavyoona mbele yetu. Tukishaweka sanda, tunamkausha huyu maiti. Baada ya kumuosha, unamkausha huyu maiti kama vile binadamu. Tunamkausha huyu maiti kwa sababu tumemuosha. Tunamkausha na tauli nyingine, si tauli ile ya kwanza. Ile ya kwanza inakuwa kuna maji. Tunachukua tauli nyingine ambayo ni kavu, tunaanza kumkausha. Kisha tunachukua mafuta mazuri, manukato, tunampaka kwa kichwa, tunampaka kwa kichwa huyu, tunampaka kwenye mikono yake, tunampaka kwenye mkono wake hapa, na tunampaka kwenye mguu, tunampaka kwenye mguu na mafuta mazuri, mafuta mazuri. Kisha ninio tunaweka mafuta kidogo upande wake wa kushoto kwenye mikono hapa, tunamweka mafuta hapa kwenye mikono na kwenye miguu, na kwenye miguu nampaka mafuta mazuri ya al-ud na mafuta mazuri ili yule maiti apate kunukia. Tunaweka mafuta yetu, tunaanza kumfinika huyu maiti, tunaanza kumfinika huyu maiti. Tunatoa hii tauli taratibu pasi na kuonekana sehemu yake ya siri. Tunaitoa taratibu pasi na kuonekana sehemu yake ya siri. Tukishaitoa hivi, tunamfinika. Tushamfinika, tunamfinika, tunatoa sehemu yake, tunatoa tauli, tunatoa tauli pasi na kuonekana sehemu ya siri, pasi na kuonekana sehemu ya siri. Tauli tushaitoa, tauli tushaitoa, tunaiweka kwenye pipa letu la taka. Tauli tushamalizana nayo. Maiti ni kama huyu, upande wa kulia tushamkafini. Tukimaliza upande wa kulia, tunakuja upande wa kushoto, tunakuja upande wa kushoto, tunachukua sanda, tunamfinika, tunamfinika, tunamfinika upande wa kushoto. Hii ni sanda ya kwanza, hii ni sanda ya kwanza tushamalizana nayo. Hii ni sanda ya kwanza, tunatatia hapa hapa, tunatatia sehemu ya miguu. Tuje sanda ya pili, tunaanza upande wa kulia, tunaanza upande wa kulia, tunamfinika huyu maiti, tunamfinika huyu maiti upande wa kulia, upande wa kulia tunamfinika huyu maiti na sanda ya pili, sanda ya pili upande wa kulia. Kisha tunakuja upande wa kushoto, sanda ya pili vile vile, sanda ya pili upande wa kushoto, upande wa kushoto, sanda ya pili, sanda ya pili upande wa kushoto. Tunakuja sanda ya tatu, tunaanza na upande wa kulia, atayamun. Tunaanza na upande wa kulia, tunamkafini huyu maiti. Upande wa kulia tunamkafini huyu maiti na sanda ya tatu. Tukimaliza upande wa kulia, tunakuja upande wa kushoto na sanda yetu ya tatu, na sanda yetu ya tatu. Tunakuja na sanda, tunakuja na sanda yetu ya tatu, tunakuja na sanda yetu ya tatu. Tukishafika hapa, huyu maiti tushamaliza kumkafini. Upande wa miguu tunayatatia kama hivi, tunafunga fundo kama hivi. Tunakuja hapa kwenye kichwa chake, kichwa chake tunaiacha wazi, ikiwa watu wake wa karibu, marafiki zake wanataka kumuona, wanataka kumwombea dua, unakuja unambusu kichwa, unambusu kichwa hivi, unamfanya hivi. Tukishamaliza, kisha unataka kumwombea dua, Huyu maiti, kwa sababu hutomuona tena huyu maiti, ni safari yake ya mwisho, hutomuona tena huyu maiti. Tukishafika hapa, tunamfinika huyu maiti, tunamfinika huyu maiti, inakuwa ni akhir lahdha, mwisho wake wa mwisho ni kama hii, unaenda na sanda nyeupe. Mwenyezi Mungu kwa atujalie mwisho mwema, husnul khatima inda al-maut, kwa sababu hapa ndo sehemu ya mwisho ya binadamu, ndo safari yake ya mwisho ya binadamu. Iliyobakia ni kumwombea dua. Hapa kitu ambayo itakusaidia ni amali zako, sala zako, saumu zako na dua, na upate waladun salih yad'u lahu, upate mtoto mwema ambaye atakuombea. Hapa ndo safari ya binadamu ya mwisho. Hapa itakuwa ni safari na itakuwa tumemaliza, na kumkafini huyu maiti. Hii ndio itakuwa safari ya binadamu ya mwisho. Hii ndio itakuwa safari ya binadamu ya mwisho. Allah atuhifadhi, Allah atujalie tu wenye kupendana, ili safari ya binadamu ya mwisho inakuwa kama hii. Unaoshwa, hakuna ujanja wako, na labda ulikuwa ukioga mwenyewe, labda ulikuwa ukioga mwenyewe, labda ulikuwa ukivaa nguo wewe mwenyewe, lakini angalia sahihi, huyu maiti tumemwosha. Baada ya kumwosha unageuzwa, hakuna ujanja wako, hakuna mali yako, hakuna kiburi chako ambacho kitakusaidia hapa. Baada ya kuoshwa kama tulivyoona, unakuja kuvalishwa sanda, wewe mwenyewe unageuzwa, si ujanja wako. Kwa hivyo hii ndo ni safari ya binadamu wa mwisho. Tukifikia hapa itakuwa ni mwisho kupelekwa, kusaliwa na kuzikwa. Kwa haya machache, Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.